الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhira kwapatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naam, ikiwa tuko kwenye masiku matukufu ya ahbabu fillah, tulivyoeleza wiki iliyopita, ripoti zetu hupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku na kila wiki, Jumatatu na Alhamisi, na kila mwaka ripoti ya mwaka mzima hupelekwa ikiwa tarehe 15, tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, ambayo leo kwa kalenda ya hapa Kenya, mwezi ulioonekana hapa Kenya leo ni tarehe 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia kipenzi chake Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda, anasema ausani khalil, rafiki yangu kipenzi changu alinihusia mambo matatu ambayo sitayawacha mpaka kuondoka kwake. Na sahaba kama huyo alifanya hivyo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alinihusia nisiwache saumu za siku tatu za kila mwezi, ayamu mbili, tarehe 13, 14 na 15. Kwa wengine leo ni tarehe 13. Hakuna kuteta kwa ajili ya siku moja wala mbele wala nyuma, hakuna kuteta. Kwetu hapa tarehe 13 itakuwa ni kesho, tarehe 13, 14 na 15, ayamu mbili. Kila siku moja malipo yake ni kwa siku 10, Mwenyezi Mungu analipa. Sasa ukafunga kila mwezi siku tatu, miezi 10 ni siku 300, na miezi miwili siku sita, 360 unapawa. Ni kama kwamba mwaka mzima wewe ulikuwa ukifunga, ndizo thawabu unazopata. Sasa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimusia ya kwanza kwamba hizi siku usiziwache, ayamu mbili, 13, 14, 15, itakuwa ni kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Na akumusia la pili akamwambia swali rakaa mbili za duha. Tunazo, alisema, viungo 360, viungo ambazo tunazo 360. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kimoja kila siku afaa ukitolee sadaka. Hatuwezi ikawa watoto kila siku shilingi tu kwa kiungo kimoja ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili za duha zinakulipia yote hayo, kwamba umemshukuru Mwenyezi Mungu uwezo, umeweza kutembea, umeweza kubeba, umeweza kufanya huyu mwili, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasujudu rakaa zako mbili za duha. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia kwamba usiku asilale mpaka aswali witri, iwe ni rakaa moja, iwe ni tatu, iwe ni tano, saba, tisa mpaka 11. Na ikiwa una nia ya kuamka tahajjudi, uiwache ile swala yako ya mwisho, ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizo siku tatu ayamu mbili ni kesho, ndugu zangu, kesho, kesho kutwa na Jumatatu. Kufunga ukiweza ni sunna, imependekezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine ni kwamba Sayyidina Usama bin Zaid radhiyallahu anhu arda alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sijakuona kufunga sana miezi mingine kama unapofunga mwezi wa Shaaban. Akamwambia kwa mambo mawili. Shaabani ni mwezi ambao watu hughafilika, uko kwenye mwezi mtukufu wa Rajab na wa Ramadhani, uko katikati na watu hughafilika. Basi napenda nifanye ibada ya Saumu inayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Reason ya pili aliyotoa akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amali zetu hupelekwa kwenye mwezi katikati ya mwezi wa Shaaban tarehe 15. Amali ya mwaka mzima kutoka tarehe 15 Shaabani mwaka jana mpaka Shaabani 15 mwaka kamili huwa inapelekwa usiku huyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba na mimi napenda nionekane niko kwenye hali ya saumu, niwe ninafunga. Sasa la muhimu kueleza ndugu zangu, wanazuoni wanasema kufunga Ijumaa peke yake ni makruh, mpaka ufunge Alhamisi na Ijumaa. Kufunga Ijumaa peke yake si vizuri ikiwa wataka funga Ijumaa na Jumamosi. Jumamosi peke yake ni makruh, Jumapili peke yake ni makruh. Sasa la kufanya, waweza kuanza kutoka kesho ambayo ni Jumamosi, fatiliza Jumapili, endelea na Jumatatu. Ukawa wale wenye kuchagua siku hiyo peke yake tarehe 15 ya kufunga, wako wanazuoni wamekubali, kuna wengine wamekataa. Sasa kabla kubabaishwa, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga kwa wingi mwezi wa Shaaban, na hizi siku tarehe hiyo 15 inaingia kwenye ayamu mbili, funga 13, 14, 15, utakuwa umefuata sunna bila kubabaishwa, bila kuwa kuna shida yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, napenda ripoti yangu ikipelekwa, malaika waipeleke ripoti kwamba mimi ibada ya mwisho ilikuwa ni magharibi, yapelekwa ibada ya mwisho, mimi siku hiyo mzima niko kwa taa ya Mwenyezi Mungu kumwabudu kwa ibada ya saumu. Ufanye bidii. Lingine, ayuha alahbabu fillah, mwezi nusu tuko bado masiku matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutueleza, Mwenyezi Mungu huangalia rahma zake hushuka kuwasamehe madhambi watu wote kwenye usiku wa nusu Shaaban, lakini watu sampuli mbili, anasema mushrikun illa limushrikin au mushahid, mtu anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mushahid, ama mtu aliyooza ndani ya moyo wake ana machafu na wenzake, hampendi huyu, ana haya, ana hikdi, ana hasadi, ana mengine, hazungumzi na huyu, hafanyi. Rahma za kusameheana, maghfira yanapogawanywa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambia malaika, hawa sampuli hawa hawa wasisamehewe. Ya nini sasa ndugu yangu, moyo wako ndipo mahali anapoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usafishe na wewe upate kusamehewa. Samehe wengine ukipenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu usiku kama huyo, wanazuoni wetu wametupangia, na kabla ya hapo, ndugu zangu, amali yako yapelekwa, hakikisha waomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwaka mzima uliopita, kuna wengine msikiti tulifungiwa, wengine mwaka alhamdulillah, tunaomba Mwenyezi Mungu iendelee hii neema kwamba Ramadhani hii tuweze kusali msikitini, tuweze kusali salatu tarawih, tuweze kusali tahajjudi, tukafuturu pamoja. Mambo yaweza kubadilika ndugu zangu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hii taufiki iendelee, tupate kufunga. Mwaka jana tumeona yote msikiti takriban miezi kadhaa imefunga, watu walitamani kuswali salatu jamaa, imekuwa ni shida. Watu walitamani kufuturu pamoja, ilikuwa ni shida. Sijui kafi ilikuwa inaanza saa 11, pengine ni saa 1 ni tabu, lakini tufanye bidii sasa. La muhimu ni kufanya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada ya saumu siku hizi za ayamu mbili. Ya pili, kuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka mzima kuna mambo ambayo umefanya hayakumridhisha Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha. Ya tatu, usiku kama huyo pengine ameweka vikao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuomba toba, kuomba maisha mazuri. Tujibidiishe tuonekane tuko kwenye hali nzuri wakati ripoti yetu inakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, ya ahbabu fillah, Rajab mwezi mtukufu ulimalizika, uliisha.
Waliofanikiwa wakafanya kheri yasharekodiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Kila mmoja atakutana nayo, ikiwa hukufanya ishakupita, huwezi kuipata Rajab ya mwaka huu ishakupita. Mwakani Mwenyezi Mungu ndiye anajua utakuwepo uwepo, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Tuko kwenye mwezi wa Shaabani na Ramadhani iko mbele yetu. Tunaambiwa watu wema wanajiandaa Ramadhani kutoka mwezi wa Rajab, ndio wanapanda mbegu yao, wanaanza kujihakikisha, kujisafisha na madhambi, kujirakibisha, kujitayarisha. Wanapanda ile mbegu, Ramadhani iko mbele yangu, Ramadhani imebeba makubwa, nataka nijipendekeze kwa ibada zitakazomfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakaposamehewa madhambi yao yote, watu watakapopewa ibada za miaka 83, na mimi niwe napata kwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale waliofanya bidii wakafanya juhudi wakafanya, tutawaongoza njia ya sawa. Ukafanya ukajipendekeza kutoka mapema, Mola akuone kutoka mapema Rajab, wahakikisha swala zako za jamaa, wahakikisha Qur'ani. Kama wewe umefanya makosa umeomba, kama ni swala zako za jamaa wahakikisha na mengine yote. Na mwezi wa Shaabani sasa ndio uipe practice mwili wako wa kufunga, uanze alipokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaiacha ifike mpaka tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban hukufunga, kipande cha pili usifunge tena. Alikataza, wacha mwili sasa uwe una nguvu. Lakini ikiwa wewe wadaiwa ama una nadhiri ama umejifundisha Jumatatu na Alhamisi ama ni hizi siku zingine, wewe funga, endelea. Mtume akifunga akiendelea mpaka wanasema mwezi mzima takriban, endelea. Lakini ikiwa umewacha mpaka tarehe 15 hukufunga, 16 huko mbele, wala hudaiwa, taka tu kufunga, si sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine sasa, Ramadhani wanasema mwezi wa Shaabani sasa ni mbegu yako ushaipanda, ni kunyesha na maji kwa kujirakibisha. Mwezi wa Ramadhani sasa ndio matunda yanagawanywa, itqun minan nar, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi yako utasamehewa. Lailatul qadri khairun min alf shahr. Sasa ni zawadi zatolewa, wale waliojiandaa mapema ndio wenye kupokea. Ukiwa wewe hukujali huku nini, sasa omba tu rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sikufinike. Ni kama mfano watu walikwenda wakafanya foleni mahali kabla ya miezi mitatu, walifanya foleni mapema miezi miwili, Rajab na Shaaban, ya kupata mambo fulani mazuri yanatolewa. Wewe ukaenda nyuma baada ya miezi miwili. Ni kama harusini, ukienda wao watu wanakwenda baada ya lunch ni saa 7:30, ukienda saa 10 ama 9:30, usilaumu yoyote kama umekosa chakula. Wenyewe wamejiandaa vizuri, wameandaa nini, ukaenda mwisho, mwenye kujiweka mwisho, na Mwenyezi Mungu mambo yake humweka mwisho, usije ukakosa ndugu yangu. Kwa hivyo inshallah kuna ndia kadha, kuna nyingi wanazuoni wametuwekea namna ya kujiandaa mwezi wa Ramadhani, kuupokea mwezi wa Ramadhani, niwe na mimi napata thawabu zote, sizinipite chochote. Inshallah tutapitia mambo kadhaa kuiangalia namna gani tutaweza kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani baada kwamba tumezungumzia nisfu Shaabani na umuhimu wake. Ya kwanza wanazuoni anatuambia ni dua. Uombe dua Mwenyezi Mungu akufikishe. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika mwezi wa Rajab, ile dua yake anasema Allahumma barik li fi Rajab wa Sha'ban wa ballighni Ramadan wa ballighna Ramadan. Tufikishe, tutilie baraka kwenye mwezi wa Rajab na Sha'ban, tufikishe. Baada ya kuomba kufikishwa, omba afya, ndugu yangu, tuliposema omba afya, waweza kufika uwe uko hospitali, maradhi, huwezi kufunga. Baada ya kupata afya, kuna mtu atafika ana afya, Ramadhani atamasi Mwenyezi Mungu. Omba taufiki ya kufanya ibada, uwe umewafikiwa ibada unazofanya ndugu zangu.
Usione unafanya unaswali mwenzako hafanyi kwamba wewe ni la, wewe umepata ni taufiki kwa Allah. Usimdharau mwenzako ambaye hapati, hakuipata ile taufiki, ukamwona yeye ni mjinga, wewe ndio mcha Mungu. La, umwangalie mwenzako, muombee na yeye Mwenyezi Mungu, ya Allah, ulionipa mimi taufiki ya kuweza kufanya na mwanangu, mke wangu, jirani yangu, Waislamu wenzangu, wape nao taufiki, wasikose Lailatul Qadri. Anayokosa kusamehewa madhambi yake, anayokosa Lailatul Qadri akakosa rahma za Ramadhani, ni ile hadithi ya Sayyidina Jibril aliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yupanda nyumba, akasema amin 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 mara tatu. Mmoja yao alipoulizwa sababu ya kusema amin, akasema ni Sayyidina Jibril alikuja kwamba rahma na neema na usamehe Mwenyezi Mungu unayopewa watu katika mwezi wa Ramadhani, mwenye kuwa amekosa asiridhika kwamba huyo ni korofi, huyo amekosa yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanasamehewa, watu wanapewa Lailatul Qadri, qiyamul layl, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kila siku man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira, yote ukakosa. Ndugu yangu wewe, wanakuwa watu sampuli mbili Ramadhani, marhumun wa mahrumun. Marhumun ni yule aliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapata. Mahrumun aliharimiwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asikufanye kwenye watu hao. Watu wema tulisema waliotangulia mwaka mzima wakigawanya mahali pawili, mwaka nusu baada ya Ramadhani wakiomba Mwenyezi Mungu, Allahumma taqabbal minna Ramadhan. Kipande cha pili wakiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi ya miezi 6, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mola tufikishe. La kwanza kujiandaa ni uombe dua Mwenyezi Mungu akufikishe ilhali una afya, akupe taufiki ya kufanya ibada. Hiyo ndiyo dua ya kwanza ya kufanya. Ya pili kujiandaa, thawabu Muislamu anapata kwa njia mbili: fi taati, kufanya mema mazuri, wajtinabu maasi, na kukaa mbali na machafu. Kuacha machafu kupata thawabu. Sasa ya kwanza ndugu yangu ya kufanya, ujiassess wewe, ikiwa kuna mambo unayoyafanya na Ramadhani ni mbele yako, anza kuyapunguza, anza kuyawacha. Ikiwa una time zako maskani, wafanya wala miraa, wafanya haya, kuna wengine masindano, kuna wengine mukhadirati mengine, kuna wengine Waislamu na miezi mitukufu kama haya walewa, waliyadhu billah. Sasa ndugu yangu, tarkul maasi, moja ya namna ya kujiandaa Ramadhani, sio tu yule anayofanya mabaya, wewe pia ulimi wako hakikisha unatumia vipi. Ukakaa kusengenya tayari wewe fanya madhambi, ukakaa kusikiza masikio pia ni madhambi. Sasa tuhakikishe namna ya kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ala tarki al-athar, kuacha madhambi, kupunguza macho ikiwa yatumia kwa njia ambayo haridhishi Mwenyezi Mungu, punguza, ujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, ayuha alahbabu fillah, ni kwanza kujiandaa ni utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha uko musafi na madhambi. Tulieleza mara nyingi rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi yako yakajaza mbingu zote na ardhi zote, ukawa ni mkweli, umejuta, umeamua kuyataki tena, wataka kujirakibisha, ukainua mikono yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali rakaa mbili za tauba, akainua mikono yake kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametubia. Mola Subhanahu wa Ta'ala ukusamehe. Jisafishe, ujipendekeze kwamba waingia Ramadhani ni msafi na madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha watubu ila Allahi jami'an, mtubie kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitueleza kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Tuhakikishe kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupokee na tauba. Ni kama nyumba, anapokuja mgeni mtukufu, ikiwa wewe unapata Hakikisha nyumba yako ni safi, nyumba yako una vinywaji, una chakula, una kila kitu, umejiandaa vizuri, basi na wewe ujisafishe, waenda kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada tukufu. Yaweza kuwa ni Ramadhani yako ya mwisho, ndugu yangu. Hakikisha isikupite siku zake zikakupita hivi hivi kama masiku mengine. La tatu, kujiandaa kwenye mwezi mtukufu. La kwanza tulisema ni dua, ya pili ni kuacha madhambi, ya tatu ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la nne ni taharatul qalb, kusafisha moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haangalii sura zetu. Hadithi inapokewa Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii ama ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, yuangalia nyoyo zenu. Hakikisha tumezisafisha nyoyo zetu na hikdi na hasadi, kuna yale amradul qalbi, maradhi ya qalbi, ya moyo. Tuhakikishe kuna hasadi, kuna ria, kuna mengine yote, tumesafisha moyo wetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna siku mtakuja, siku ya Kiyama, mali yako yote uliyotuma hayakufai chochote. Na duniani mwenye mali, mwenye uwezo huweza kujitetea kwenye mambo mengi, lakini ukienda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia mali hayakufai. Mara nyingine pia vijana wako huweza kukutetea, wakakufanyia, wakakutoa, lakini kuna siku anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, kuna siku ya Kiyama tutasimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hayatokusaidia chochote mali yako wala watoto wako hawatokusaidia, watakukusaidia, watakukimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, vijana wako, mke wako watakukimbia siku kama hiyo, kwa sababu walisema likulli mri'in minhum sha'nun yughni. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mwenye kuja mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na machafu na hikdi na hasadi na mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia nyoyo zetu, kuhakikisha anapoangalia hakuna machafu ndani ya moyo ambayo anayochukia, riya, ujbu, sum'a na mengine yote. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni an-niyatu sadiqa ala al-ijtihadi fi at-ta'at, kwamba kutia nia ya ukweli kabisa, ukawa umetia nia, ya Allah, natia nia mara hii kila siku tatu nimalize Qur'an, natia nia sikose salatu jamaa hata moja, natia nia ya Allah kila siku nitoe sadaka hata kama ni kidogo, natia nia mimi tarawih ambazo ndizo qiyamul layl, natia nia mimi sikose hata moja, natia nia yote, ukatia nia mzuri mzuri, alafu ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukuwezesha. Lakini ikiwa wewe hukujali, mimi Ramadhani ile nitafanya bidii, nitakwenda tu hivi hivi, nia ukishaziweka tayari thawabu ushazipata. Malaika waambiwa mpe zile thawabu za zile nia za kweli, na akafanya alipwe tena. Ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-niyatu sadiqa, ujaze nia nyingi. Qur'ani mara hii inshallah nitamaliza mara kadhaa, sala zangu za jamaa nitazihakikisha mara kadhaa, tahakikisha mwezi mzima sizinipite swala za jamaa. Qiyamu layl, tumesema mwenye kuamka qiyamu layl kwenye mwezi wa Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanazuoni wengine wanasema ni ile salatu tarawih ama ni tahajjud, isikukose madhambi ya maisha yako yote, tubia na haya madogo mengine yote usamehewe kwa kusimama masiku siku 30 utasamehewa miaka 70 umefanya. Rahma zake Mwenyezi Mungu kwa siku chache atakusamehe, asikupite hivi hivi. Lingine ya ahbabu fillah, la sita ni kwamba umekuwa na plan Na lengo lako ni hiyo mwezi wa Ramadhani. Lengo kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni kupata takwa, ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mpate takwa, ucha Mungu. Sasa lengo ni kuwa mcha Mungu. Sasa muhimu uwe na timetable. Saa gani utaamka? Utakwenda saa gani kazini? Qur'ani yako una wakati gani? Swala zako una nini? Mengine yote uwe umejipanga vizuri mapema. Mwenye kujipanga siku zote huwa anajua hakosi. Lakini kama wewe kubahatisha bahatisha utakosa mengi ndugu yangu. Maanake ukiwa siku 10 wewe za kwanza, siku 10 niangalie mimi kweli nimeswali zote kwa jamaa. Swali basi hizi 10 nyingine nitahakikisha nisikose. Nimesoma Qur'ani vile nimejipangia saa fulani mpaka fulani. Ikiwa hukujipangia hutafanya. Lakini kama umejipangia utakuwa kila siku una nidhamu. Una nidhamu nzuri, hutokosa. Mahali utakosa kesho utarekebisha. Lakini ikiwa twende twende tu twende twende, nimepata jamaa taswali, nimepata time tasoma Qur'ani, nimepata usiku kuja tarawih. Utaona Ramadhani siku ya kwanza na pili msikiti hujaa tarawih. Nenda tu siku 2 3 4 5, zile za katikati utakosa watu msikitini kidogo tu usiku. Na kila usiku ni mtukufu, za kupita hivi hivi. Hasa lingine ayu albabu fillah, la kutaka kupata thawabu nyingi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba kila ukimfuturisha mtu mmoja wapata thawabu za saumu kama zake. Kama zake. Na machakula alhamdulillah hupikwa nyumbani mara nyingine mpaka yakamama. Zitatosha. Hakikisha ukaweza kufuturu kila siku hata japokuwa na mtu mmoja. Na wewe maskini usivunjike moyo, mimi sina uwezo. Uwezo ni hata maji kidogo ama tende kidogo, mtu ajifunga masaa yote akawa amepata tende yako akafuturu. Si lazima kwamba umpeleke mtu mjazie nini meza mzima, la. Ikiwa masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine hatuna uwezo, si matajiri. Sasa kwa sababu hiyo matajiri peke yake ndio utaona watu wema waliokuwa wakikaa pamoja kwenye kufuturu, kuzidisha mapenzi. Mimi nimebeba tende zangu siku, nitampatia huyu, nitapata thawabu ya kumlisha yeye, atanipa zake, yule atampa yule, yule atampa yule, basi zile thawabu twazigawanya. Si kwamba nimechukua changu kidogo niende nikae kando kule msikitini asinione mtu. Ni kidogo ndugu yangu, waenda nyumbani utashiba. Ndio wanasema hata kama tende zako mbili, mpatie yule, yule akupatie wewe na yule akupatie wewe, tupate thawabu. Thawabu za kufuturisha wenye kufunga, ukafuturisha watu 10 ndugu zangu, watano ushinde hata mmoja hapa msikitini, ukaleta maziwa, ukaleta kidogo, mathawabu ni mengi ya kuchota. Wewe ni mtu mmoja, lakini waweza kupata thawabu za watu 10 mwezi wa Ramadhani. Na siku moja peke yake ni kufanywa mbali na moto miaka 70. Man sama yawman fi sabilillah, siku moja ni kwamba miaka 70 mbali na moto. Ukafuturisha watu 10 siku moja, miaka 700 mbali na moto. Hata kama huwezi kila siku, basi siku moja kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamaa zako, ndugu zako, tazidisha mapenzi, tufanye bidii inshallah, thawabu kama hizo zisitupite hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufuturisha, mwenye kufunga ana thawabu kamili anazopata yule, na yeye atapewa kamili, na yule atapata zake kamili. Lingine ayu albabu fillah, la muhimu ni ibada wengi hudharau na ina thawabu nyingi. Mwanzo mwenye kufanya umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama aliyofanya haji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kwenye haya maradhi na nini imekuwa shida, ama mtu maskini yatamani na yeye kufanya, ama yatamani kwenda haji, hana uwezo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu siku zote ametolea na maskini pia mpango, si wale matajiri ndio wanapata. Wale matajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba sema matajiri hawa wanapata thawabu zote za kutoa sadaka na nini. Anasema siwafundishe njia na nyinyi mkawa mnapata kama wao thawabu. Akasema ni vipi tufanye nini ya Rasulullah? Akasema tasbihi moja subhanallah ni sadaqa, Alhamdulillah ni sadaqa, la ilaha illa Allah ni sadaqa. Sadaqa namna nyingi akazieleza, akaeleza akasema, ya Rasulullah, hata tajiri pia amesikia kwamba tasbihi ni sadaqa, tahmidi ni sadaqa, tahlil ni sadaqa, na wao wanafanya. Akasema dhalika fadlullah yutihi man yasha. Sasa nyingine kwenye kuchinja mwezi wa Arafa, watu huchinja maskini hana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbili, anasema moja ni yangu mimi na ahli yangu, moja ni wa maskini wakati wangu wote, kila mmoja pake. Ushachinjiwa na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe maskini huwezi kwenda umra, huwezi kwenda haji, umeletewa umra na haji msikitini. Watu vipi isikupite kwenye mwezi mtukufu hasa wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali swala alfajiri akabakia msikitini akawa yomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awesoma Qur'ani, afanya adhkari mpaka jua likatoka, akaswali rakaa mbili za ishraqi, ana thawabu za haji na umra, haji mzima na umra. Tena akawa usije ukatia shaka, ameripita akasema tama tama tam, kamili, thawabu kamili, thawabu kamili. Wajua thawabu za haji moja peke yake kila siku tunapata. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawmi waladathu ummuhu. Ukihaji moja ukaenda kufanya machafu, umefuata uliokotekana, utarudi kwamba umesamehewa madhambi ni kama umezaliwa mpya. Thawabu nyingine, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, pepo. Kila siku yafanya amal rakaa mbili na wakati ya muda mchache, 40 minutes, 1 hour baada ya sala, na ukapata kusamehewa madhambi yako yote na ukapata pepo. Yasitupite hivi hivi. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, la tisa ni kwamba ujiandae michana ya Ramadhani na usiku wa Ramadhani usitupite hivi hivi. Kuna wengine kujipanga makarata, wengine kukaa, wengine haya na yale. Ndugu yangu, yasikupite hivi hivi. Ni thamani kubwa sana. Lisali moja la Ramadhani ukataka kununua kwa milioni 10, likikupita mwezi, milioni 10 likikupita huwezi. Ramadhani iliyokupita ukitaka mali yako yote uyatoe upate Ramadhani iliyopita, huwezi. Ramadhani hii itakayokuja ukibahatika, naweza mimi nisifike na wewe usifike. Ukibahatika umefika, patiliza ijao, waweza kuweko ama usiweko. Hakikisha masiku yake na mausiku yake ni masiku ya ibada, usiwe unapita yanapita kwa usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wangapi watafunga, lakini kwenye saumu yao ni njaa na kiu peke yake, hakuna chochote, hakuna malipo yote. Sasa yasikupite hivi hivi. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, nikiwa ni mtu ufanya kazi, ni mtu umeajiriwa, una kazi zako, omba ile holiday yako wakati wa Ramadhani. Panga kabisa zile free days zako, kama ni kama siku 10 za mwisho za Ramadhani, ama ikiwa una mwezi mzima, hakikisha mwezi mzima wa Ramadhani holiday yako ipeleke hapo, umewapata na wewe ibada, utoke na ile certificate madhambi umesamehewa miaka 83 umepata, na mwingine inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waliokuwa wagonjwa wako hospitali na wengine kwenye masafari majumbani na waliokuwa hapa, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulia, tuondolee maradhi yote inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maradhi yaliyotuzingira yakasababisha kufunga misikiti mwaka uliopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondolee kila mmoja. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani ilhali tuna afya, atupe na sisi taufiki ya kufanya ibada, asitunyime na sisi Lailatul Qadr, asitunyime kuandikwa na wale watu waliosamehewa na moto, asitunyime kila khairati zitakazoteremka na sisi inshallah tupate. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mema ya dunia na akhira.